Ni saa ya wokovu, ni saa ya kupokea, ni saa ya kukutana na Mungu, ni saa ya kumwona Mungu. Panga kupokea, panga kubarikiwa, panga kubadilika, maana sauti ya Mungu ikija hairudi kama ilivyokuja, lazima ifanye jambo. Mungu anasema unaona nini? Unachokiona hapa ndicho utakachokipokea, utakachosikia hapa ndicho utakipokea. Naamini Mungu hatakuacha, lazima afanye jambo. Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Nikusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana Mungu, jina la Bwana Yesu. Nikusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana Yesu. Ni matumaini yangu kwamba huu mzima na bado Bwana umemfanya kuwa tumaini lako, na bado Bwana ni mwokozi wako na kimbilio yako. Leo Mungu amependa tujifunze kuhusiana na kuwa na matumaini. Somo letu la leo linaitwa Mtumainie Bwana zaidi na zaidi. Tumainie Bwana zaidi na zaidi. Tutakwenda kuangalia mstari ambao wengi wameuzoea, na kwa sababu ya kuuzoea basi wanamaliza nguvu ya hili neno. Kwa sababu ya kuuzoea mstari masikioni mwao na sio moyoni, basi ile nguvu ya utendaji iliyowekwa na pumzi ya Mungu iliyotamka neno hili basi inakuwa imepungua kwa huyo aliyolizoea neno. Bwana asifiwe. Neno la leo linatoka katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4 kuanzia. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4. Nasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, kwa yu karibu. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo yetu Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua imefika mahali watumishi wa Mungu wapendwa, tunaizoea Biblia. Tunazoea mistari iliyoandikwa kupitia uvuvio wa Mungu. Hicho kitendo cha kuizoea mistari kinasababisha lile neno la Mungu au kusudio la Mungu kwenye mstari husika, ile pumzi iliyopo kwenye hilo neno isitende kazi kwako. Kwa hiyo fahamu kwamba ni lazima uhame kwenye kituo cha kuzoea neno. Ipo pumzi ambayo ilitumiwa na Mungu kabisa katika kuandika hilo neno ambalo wewe umelisoma. Kwa kuwa sasa tuna taratibu na tamaduni za kuzoea masomo fulani, hii inasababisha ule utendaji wa lile somo husika usifanye kazi kwako ipasavyo. Kiukweli huu mstari hamna asoujua, na tumeutumia sana enzi hizo katika Sunday school, tunashika mistari ya Mungu, lakini ni mstari ambao umebeba hatima ya uokovu wetu. Ni mstari ambao umebeba nia na lengo la uokovu wetu. Ni hatima ambayo ni mstari ambao umebeba kusudio la Mungu kwetu. Ni mstari ambao umebeba Maana na utendaji katika wokovu. Kumbe katika wokovu wetu kuna vitu kadhaa ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Cha kwanza kufurahi. Cha kwanza kufurahi. Ndani ya wokovu tunatakiwa muda wote tufurahi. Katika jema furahi, katika baya furahi. Katika jema cheka, katika baya cheka. Ndio cha kwanza cha kutenda katika wokovu wako. Furahi. Lakini kingine ambacho kipo hapa, ambacho ni kazi ambayo tunatakiwa tuitende katika wokovu, ni upole. Kwa upole, kwa mpole. Upole unaunganika na uvumilivu. Na ndio maana somo letu la leo linahusiana na kuwa mvumilivu. Lakini kitu kingine cha kufanya katika wokovu ili umuone Mungu, umsikie Mungu, ni kutokujisumbua. Hapa ni pagumu, na hapa ndiko ambako adui anatushinda. Kutokujisumbua. Kuna mmoja anawaza, huyu mtumishi huyu yuko serious kweli? Usipojisumbua utakula nini? Kwani ndege huwa anakula nini? Kunguru analima wapi? Na mbona anakula? Kunguru analima wapi? Mbona anakula? Au panya na wapi shamba la mahindi? Mbona anakula mahindi? Kuto kujisumbua na jambo lolote. Ndio tumefika mahali tumeona yale mambo yanayotuzunguka, zile shida zetu, zile haja zetu ni kubwa kuliko Mungu. Hapo ndo tunakokosea. Hapo ndio tunakokosea. Kwamba wakinahitaji kazi, ila naanza kujiuliza moyoni, hivi nani ninayemjua? Mbona sina baba mkubwa au baba mdogo au kaka alosoma? Hapo tafsiri yake umemnyima Mungu kufanya kazi yake. Unahitaji chakula, mbona huna hela? Unaanza kujiuliza, mbona sina hela? Hapo manake umefunga utendaji wa Mungu katika hilo jambo unalolihitaji. Kwa kuna wakati tumefika tunaona yani ile tukio, lile jambo tunalolihitaji ni kubwa kuliko Mungu. Hapo ndiko tunakokosea, na hapo ndo tunamnyima Mungu kufanya kazi kwetu. Yeye ametuthibitishia kwamba tusijisumbue. Tunatakiwa tusali na tushukuru. Kuomba na kusali. Mungu, naomba kazi na kushukuru Mungu kwa ajili ya kazi. Nukta. Kazi inatoka wapi sijui. Namjua nani ofisini simjui. Kazi inapatikana ofisi gani sijui. Kazi naunganishwa na nani sijui. Kazi ninafanya ofisi gani sifahamu. Ila nafahamu nataka kazi na anayemwomba ni baba yangu Mungu. Nukta. Yeye Mungu atajua anaenda kushughulika vipi. Mimi hayo mengine hayanihusu. Mimi nafuata neno. Neno imesema nisali na nishukuru na niombe. Nukta. Bwana apewe sifa. Kwa kumbe kuna wakati tunafunga Mungu kutufanyia mambo mazuri kwa sababu ya kutokumruhusu ya kufanya. Hivi leo unawaza kuendesha gari alafu unajiuliza mbona sina akiba yoyote? Hiyo ukishaanza kujiuliza tu, hapo ndipo unamzuia Mungu kukutendea jambo. Leo unawaza kuwa na kiwanja sehemu, ila unaanza kujiuliza mbona kamshahara kadogo. Hilo tatizo ukishaanza kujiuliza uliza ndiko ambako unamzuia Mungu kufanya jambo. Unahitaji kuoa, unaanza kujiuliza mbona sina hata meza, hata chumba sina. Hapo ndiko unakokosea na ndio unamzuia Mungu kutenda muujiza, kutenda jambo. Na ndio maana kule kwenye kitabu nabii Elia anawaambia mtasita sita mpaka lini? Kwa limoyo la kusita sita, limoyo la kurudi nyuma, limoyo la kukata tamaa, Mungu halitaki. Mungu anataka moyo unaoangalia mahali pamoja peke yake. Moyo ambao unaona kushinda tu, moyo ambao unamuona yeye peke yake, ndio ambao Mungu anautaka. Ushakuwa na moyo wa kuona mara mbili mbili, kuona nyuma na mbele, kuona asi na chanya, huo moyo Mungu hautaki. Moyo wa asi na chanya Mungu hautaki. You have to be positive perfectly.
You have to be positively perfectly. You have to be positive perfectly. No back and forward. You have only one slogan which is forward ever, back never. Ndio hapa ina apply kwa Mungu. Kwa nini unajiuliza? Ina maana unampangia Mungu. Ina maana unakaa nafasi ya Mungu sasa. Mimi nataka kitanda, alafu najiuliza sina akiba. Au nataka kiwanja, alafu najiuliza mbona sina akiba, mshahara mdogo. Yaani wewe ile utendaji umeenda kukaa wewe, wakati unakaa mahali pawili wakati mmoja, mahali pa kuhitaji na mahali pa kuwezesha. Bwana apewe sifa. Lazima tuwe wavumilivu. Lazima tufanye kwa kadiri ambavyo Mungu anataka. Na imani ina maana kubwa zaidi ya iliyoandikwa pale kwenye Ibrania 11 kwamba ni mambo tarajiayo. Hapana, ni zaidi ya hapo, kwamba imani ni ule muda ambao unasubiri ulichokiomba mpaka unakipata, ule muda kati ya siku ulioomba mpaka siku unapokea, ule hapa katikati, hapo ndo kuna imani. Hapo ndo kuna imani. Hapo ndiko kuna imani. Kwa sababu hapa katikati kuna mengi yanatokea, kuna kukata tamaa kunatokea, kuna kuvunjika moyo kunatokea, kuna kuishiwa uvumilivu kunatokea. Bwana apewe sifa. Kwa ni lazima tufikie mahali tumruhusu Mungu afanye mambo katika maisha yetu. Kwa sababu tunavyomruhusu Mungu kufanya mambo katika yale ambayo tunahitaji, ndivyo ambavyo tunapunguza ule umbali kati ya vile vitu ambavyo tunavihitaji. Anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja yako unaijua wewe na babako au wewe na mke wako, lakini Mungu anaijua. Hivi Mungu kweli anajua wewe unatakiwa kujenga? Au Mungu anajua unatakiwa uhame hapo ulipo? Au Mungu anajua unatakiwa upate kazi? Au Mungu anajua unatakiwa upate mke mzuri, unatakiwa huduma ikue? Hayo Mungu anayajua, na anayajua kwa kiwango gani? Au anajua pashare. Kujua pashare manake unamwambia huku unatafuta, unaanza kuumiza kichwa, unajikondesha kwa kuwaza hicho kitu kinatokea vipi. Haja zetu zijulikane na Mungu. Mungu lazima ajue haja zetu. Na ndio maana kwenye Isaya anasema, hebu leteni haja zenu zilizo nzito ili nipate kuzitatua. Na anaendelea anasema, leteni mambo mazito mazito nipate kuyatatua. Bwana asifiwe. Kwa lazima tufike mahali tuwe wavumilivu, lakini pia lazima ifike mahali tufahamu kuwa Mungu anatenda mambo kupita akili zetu, na akili yake haijui, akili yake haichunguziki. Kwa unavyofikiria Mungu atakutendea, atakupa gari kwa namna hii, tayari wewe hujaomba kwa Mungu. Hiyo ni juhudi yako. Mungu unamwomba alafu unaendelea kufanya mambo yako mengine kabisa. Yeye atajua anafanya nini nzuri. Isaya 43 na mstari wa 26 anasema, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Nairudia. Isaya 46 mstari wa 26, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu anaweka wazi, hebu nieleze unataka nini mwanangu? Una shida gani mwanangu? Ni jambo gani unataka litokee mwanangu, ili niweze kukupatia. Bwana apewe sifa. Lakini kuna mambo ambayo yanatokea yanavunja ile furaha, yanatokea yanaangamiza ile hali, ile maana halisi ya wokovu ndani ya makanisa yetu. Wapendwa, tuache maisha ya kuact, ya unafiki. Unafiki Mungu hapendi, hataki hata kusikia. Hakuna maana ya kujifanya wewe umeokoka wakati unasengenya wenzako. Hakuna maana ya kujifanya umeokoka wakati wewe unasema wenzio, wakati wewe unajiinua, unajiona unafaa zaidi, wakati wewe unajisikia, wakati wewe unapiga wenzio vikumbo, una majigambo, unadharau, unajisifia, unajiinua, unajisikia kujionyesha kwamba wewe unajua, wewe unacho zaidi.
Ni kweli kabisa, katika kanisa hilo unalosali wewe hapo, kila mmoja atamiliki gari. Lazima atamiliki gari, haijulikani ni lini. Kwa wewe umewahi kumiliki, basi usilitumie kuwanyanyasa wenzio au kuwasababisha wenzio wajione wabaya au wajione kwamba wao Mungu hawapendi. Hapana, kila mmoja lazima atamiliki, kwa maana ni muda tu, ni a matter of time. When we don't know when, but we know for sure we are going to own a car, we are going to own a house. We don't know when, but it is our heritage from the living God. Yani ni kabisa ni urithi wetu kutoka kwa Mungu, maana Mungu ametupa kurithi vitu vizuri. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye unajidharau kwamba usijidharau wala usijione kwamba una gari, una nyumba, una kiwanja. Hivyo vitu vyote ni vyako na lazima vije. Wewe tu muamini Mungu, muombe Mungu, mshukuru, sali. Mungu lazima atakupa katika jina la Yesu. Mungu lazima atakupa katika jina la Yesu. Mimi najiuliza hivi, Mungu kwa nini aliamua aseme hivi tusijisumbue? Unajua kauli ni kubwa sana hii. Hivi ni kwa nini walokole bado tunajisumbua, eh? Alafu kwa nini bado hatufanikiwi? Ndo nakuja nafahamu kwamba okay, kumbe sisi hatufanikiwi kwa sababu tunakaa sehemu ya Mungu, hatukae sehemu ya wokovu, hatukae sehemu ya wana wa Mungu, tunakaa sehemu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuja kukupa gari, anaona wewe umekaa sehemu ya gari, hajui akupe anzie wapi. Lazima tuamini na kwamba Mungu yupo upande wetu muda wote na kila tunachokitaka anatupa. Tuache kutumia akili zetu kwenye kuyatafuta tuliyoyaomba, bali tutumie akili zetu kwenye kumtafuta Mungu sana. Yeye vingine atatupa katika jina la Yesu. Sema amina kama umebarikiwa, kama umeinuliwa, kama umefunguliwa, kama umehamishwa kituo kwa neno hili la leo katika jina la Yesu. Mungu na Baba yangu ishiye milele, na kushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamesikiza neno hili. Asante kwa kuwa umewafungua leo, umewafundisha jambo jipya, na asante kwa kuwa unaenda kuwabadilisha wewe mwenyewe. Mimi siwezi, najua Mungu unatenda yote katika haki. Asante kwa ajili ya haki yako ambayo inaenda kuwawezesha kuhama kituo. Asante kuwawezesha kuhama mahali walipokuwa leo wasiwepo kesho katika jina la Yesu. Asante maana umesema mwenyewe ya kwamba Mungu tusisumbue katika jambo lote, bali katika kila neno kwa kuomba na kusali, na haja zetu zijulikane na wewe. Asante kwa kuwa Mungu unajua haja zetu za kila mmoja mmoja. Asante kwa kuwa unaenda kumpatia kila mmoja mmoja haja yake katika jina la Yesu wa Nazareti aishiye milele, katika jina la Yesu nakupa sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Unstoppable God Movement, asante kwa kuwa unaendelea kusubscribe, lakini pia endelea kuwatumia wengine link ya masomo haya ili wao waendelee kujifunza zaidi na zaidi. Lakini pia unaweza kutuma maoni yako kwa namba 0714063083. Unaweza kutuma message kwa kuomba unachokitaji. Sisi tutafanya maombi kwa ajili yako au tutakupigia simu kujua zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Amen.